Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Nimekuja niwakumbushe watumishi wa umma, niwaambie kwamba mmejisahau sana, mmejisahau sana, mnazitumia nafasi zenu bila kipimo kinachotakiwa. Hamzitumii nafasi zenu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kufanya mliotakiwa kufanya. Kama ilivyoandikwa, imetupasa kutii mamlaka. Mamlaka hamfanyi ambayo watu wanapasa kuwatii kama mamlaka. Mamlaka tunazitii katika mema, hamfanyi mema yanayopasa watu wawatii kama wenye mamlaka. Nawaambie mmejisahau sana, askari polisi mmejisahau sana, katika nafasi zenu mmejisahau sana, watu wa usalama mmejisahau sana, walimu mmejisahau sana. Ni rahisi sana wewe kuchukua fedha fulani ili ushiriki ubaya. Ni rahisi sana wewe kuchukua fungu fulani la fedha ili uweze kutetea ubaya fulani. Naambia mmejisahau sana. Ni rahisi sana wewe kutumia uwezo ulionao wa nafasi kumuumiza mwingine bila kujali utu wa mwingine. Nikwambie umejisahau sana, umejisahau sana. Sasa hivi kuna janga ambalo linakwenda kuididimiza nchi. Kuna janga linakwenda kuididimiza nchi. Nawaambia hautapona eti kwa sababu una nafasi. Mimi nakuhakikishia, ikiwa ni askari polisi, una cheo kwenye mabega humu, kuna vyuma umewekewa, kuna nembo fulani umewekewa zinakuambia wewe ni RPC, nembo zinakuwakilisha wewe ni IGP, nembo zinakuwakilisha kwamba ni RCO, zinakuwakilisha kwamba ni sijui ni nani katika cheo chochote, sijui ni majeshi. Hizo nembo haziondoi kuwa wewe ni mwanadamu. Alama hizo zinazokuwakilisha cheo cha kwamba wewe ni mkuu wa jeshi la polisi hazibadilishi kwamba wewe sio mwanadamu. Ukishakuwa ni IGP, RPC, RCO, sijui nani, cheo chochote ambacho uko nacho hazibadilishi wewe kuwa mwanadamu. Wewe ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu. Usijisahau, utahukumiwa, utahukumiwa. Nafasi ulionayo na kukumbusha kwa huruma za Mungu aliye hai, nafasi ulionayo haiondoi wewe kuwa mwanadamu, haiondoi wewe kuwa na utu, haiondoi. Sio kwamba ukishakuwa basi una cheo, kuna watu wanakupigia saluti, kuna watu wanakuita bosi, wanakuita mheshimiwa, kuna watu wananyenyekea, wanatamani wakuitaje sijui wakiwa mbele yako. Hiyo ndugu, haiondoi wewe kuwa mwanadamu, haiondoi wewe kwamba utaishi milele, haiondoi. Haiondoi wewe kwamba hautakuja kufa, haiondoi. Usitumie nafasi yako kumuumiza mtu mwingine. Jambo lile ambalo wewe hupendi kutendewa, usimtendee mtu mwingine, itakufaidia sana. Kama lile jambo ambalo wewe hutapenda kutendewa, usimtendee mwingine. Usilinde nafasi ya cheo chako kwa sababu unaogopa kwamba nisipofanya hivi cheo changu kitapotea au kazi yangu itapotea. Usiogope kutetea utu wa mtu kwa sababu kufanya hivyo kutahatarisha kazi yako. Mtu ni zaidi ya fedha. Mtu ni zaidi ya mali zinazopita. Tulitoka tukiwa uchi tumboni kwa mama zetu, tutarudi tukiwa uchi katika makaburi. Haturudi tena tumboni kwa mama, utarudi katika kaburi, utazikwa, na watakao kuwa na kuzika hawatakujua ni nani. Watasema tu, ah, kamanda alikuwa na bidii sana katika kazi, alikuwa na nafasi nzuri katika jeshi la polisi, alikuwa na weledi katika kazi, alienda vitani Kongo akarudi salama, aliweza kuleta ukombozi mahali fulani. Watasema kamanda alijitoa, lakini watakuzika, watakushindilia na udongo. Ukiwa hujui lolote, utakwenda kuhukumiwa. Kila mtu atatoa hesabu ya kila kitu ambacho wakikifanya. Utatoa hesabu ya kila kitu ambacho ulikuwa ukikifanya. Sasa wewe ulitumiaje nafasi yako? Ukishavaa combat, kama ni askari polisi umeshavaa combat, basi ushasahau kwamba mimi ni mwanadamu. Jina lile la kwamba unaitwa mtu ni mwanadamu unalisahau, unajua tu kwamba mimi ni askari. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni raia atatakiwa kufanyiwa vyovyote vile ambavyo kama mnyama mwingine anaweza kufanyiwa. Kwa sababu gani? Nishakuwa askari. Nishakuwa askari. Ndugu, uaskari hauondoi wewe kuwa mwanadamu. Yuko Mungu aliye Bwana wa yote, yuko Kristo Yesu aliye Bwana wa yote.
Ni Bwana wa yote, nakwambia ni Bwana wa yote. Kila mmoja utaenda ukiwa mnyonge sana, ukiwa dhaifu sana, kama ulifanya uovu kwa kutumia nafasi yako. Kwako wewe ni rahisi sana, ni rahisi sana kuchukua fungu la fedha ili uweze kudidimiza haki ya mtu. Utaumia, utaumia, utaumia tu. Itakufaidia nini wewe ukipata fedha fulani, fungu fulani la fedha, alafu ukahusika kudidimiza utu wa mtu, ukahusika kuipoteza haki ya mtu? Itakufaidia nini? Na kusomea Biblia katika Marko 8 kuanzia mstari wa 35. Anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Tukisema Yesu tunazungumzia mema. Anaposema atakayekuwa tayari kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu, yani atakayekuwa radhi kuiangamiza nafsi yake kwa ajili ya mema, huyo ataipata nafsi yake. Yesu ni mema. Mtu akiua tunasema shetani alijiinua. Vivyo hivyo mtu akipata jema, akipata jambo lenye kumfurahisha, atasema namshukuru Mungu. Kwa nini kuna jema? Kwa hiyo kuitoa nafsi kwa ajili ya Kristo ni kuitoa nafsi kwa ajili ya mema. Hivyo kuchukua fedha kwa ajili ya kulinda kazi yako ili ushiriki udhulumaji, nafsi yako utaiangamiza. Kukataa fedha au kuwa tayari kwamba cheo changu, kazi yangu haina thamani sana sawa na utu wa mtu huyu, nafsi hiyo utaipata katika ulimwengu huu na ule ujao. Anasema mstari wa 36, kwa kuwa itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote akiipoteza nafsi yake? Itakufaidia nini? Sasa hapa kaenda mbali, ulimwengu wote uwe wako, afu nafsi yako ipotee katika uovu, ipotee katika udhulumaji. Inasemekana kuna makampuni fulani yanatoa fedha kwa baadhi ya watu katika nafasi fulani za serikali. Kuna walimu wanapewa mafungu fulani ya fedha ili wawafundishe watoto ushoga, ili wawafundishe watoto mahusiano ya jinsia moja. Itakufaidia nini wewe kupata fungu la fedha 300,000 ili umfundishe mtoto wa mwenzio, umfundishe mahusiano ya jinsia moja, awe shoga? Naambia mambo haya Mungu alichoma na kuiteketeza Sodoma na Gomora kwa sababu ya mambo ya ushoga. Wewe itakufaidia nini kama hautatumia nafasi yako kutetea? Itakufaidia nini kama utaitumia nafasi yako kuendeleza au kushinikiza jambo hilo lizidi kuendelea? Itakufaidia nini? Utaumia. Haitakufaidia kitu kupata 300,000 afu kabaki katika maumivu ya moyo ya muda mrefu na hukumu ya jehanamu ya milele, kwa sababu ulikuwa chanzo cha kumuumiza mtoto wa mwenzio, kumharibia maisha, kumharibia utu mtoto wa mwenzio. Utaumia. Biblia katika Warumi 14 mstari wa 11 na ule wa 12 inasema, kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo anena Bwana, kama Mungu aishivyo. Anasema kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kila goti litapigwa mbele za Mungu na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Hukumu inakuja kwa kila nafsi ya mtu ambaye ameshiriki uovu, ameshiriki kuendeleza mambo ya ushoga, ya usagaji, ya udhulumaji, ya kudhulumu haki za wengine, za kuwatesa watu wengine kwa sababu tuna nafasi. Mmejisahau sana. Vyeo haviondoi kwa binadamu. Heri mtu ule afae katika Bwana tangu sasa. Amen.